Yes, na mwaka huu nataka kuandika mkataba. Kazi.
Yo, yes bana, mwimbaji wa Afrika Kusini Malkia Nguvu Tyla ameendelea kuandika historia katika muziki wa kimataifa baada ya kushinda tuzo alfajiri ya leo kwenye tuzo za World Artist of the Year kwenye tuzo za iHeart Radio Muziki 2025 ambazo zimetolewa usiku wa kuamkia leo huko Los Angeles, Marekani. Na hii ni mara ya kwanza kabisa tuzo hiyo kutolewa, na ushindi wa Tyla unazidi kuthibitisha ukuaji wa muziki wa Afrika Mashariki kwenye jukwaa la dunia zaidi. Au sio basi? Sasa Tyla alikuwa akiwania tuzo hiyo pamoja na wasanii nguri kama YG Marley, Burna Boy, Tems pamoja na rapa wa Uingereza alikuwa anaitwa Central Cee. Washindi wengine wa tuzo hizo ni pamoja na Taylor Swift, lakini Billie Eilish, SZA na GloRilla, wengine ni na kadhalika ambao wameweza kujinyakulia pia tuzo katika usiku huo hapo. Sasa huyo anakuambia kumbuka pia 2024 Tyla yeye alishinda tuzo ya Grammy kipengele cha Best African Music Performance. Hiyo bana ni kutokea Tanzania. Mambo kabao yamezidi ku black up kutokana na issue ambazo zimezidi ku happen. Kwenye comment unakwambia wana msapoti sana wazungu, wanampa na tuzo ambazo hata hastahili. Mwambieni Zuchu aache kuimba nyimbo za mafumbo, waanzie wanafanya muziki kama hivi. Huyu anakwambia kwa nini asiwe Diamond? Kwambia nilijua tu cause why not? Huyu anasema bado, huyu anasema Google, kwambia kwa hizi nyimbo atazidi kusumbua sana. Nasema huyu Tyla ameshinda tena, anastahili ese. Sema jamani, kwa nini Zuchu asiende kuitwa nao wanaotoa tuzo kuliko kuhangaikia na Diamond kujipa stress tu. Ni maoni ya wadau kuhusiana na Tyla kuweza kuondoka na tuzo siku bana alfajiri ya kuamkia leo.